Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wapenzi watazamaji, ndugu zangu katika imani wa Uislamu, kwa mara nyingine tena hii ni sauti ya ndugu yako katika imani, niite Shaibu mwana wa Salaidi, nikikuletea mfululizo wa filamu nzuri kabisa ambayo inazungumzia historia ya Nabii Isa alayhi salam, pamoja na mama yake Mama Maryam Qaddasia binti Imran, na hii ikiwa ni episode ya 16 au sehemu ya 16 ya season nzuri kabisa ambayo inazungumzia maisha ya Nabii Isa alayhi salam au Bwana Yesu. 0718924424 ndo namba zangu. Ukinipigia basi moja kwa moja direct utaweza kuwasiliana na mimi bila matatizo wala shida ya aina yoyote. Lakini bila kusahau ni kwamba filamu nzuri unaipata pale mtaa wa Agre na Likoma, mkabala kabisa na kanisa la KKT kwa Amiskingi. Ukifika pale kwa Amiskingi basi moja kwa moja unaweza kujipatia season hizi za dini ya Kiislamu ambazo ndugu yako katika imani Sheikh Swaleh Idi amezitia maneno ya Kiswahili. Lakini unaweza kuwasiliana naye kwa simu namba 0714 1896 59. Ukimpigia namba hizo Amiskingi basi moja kwa moja ataweza kukuuzia season zote za dini ya Kiislamu ambazo ndugu yako katika imani Sheikh Swaleh Idi amezitia maneno ya Kiswahili. Lakini bila kusahau katika upande wa Morogoro pale katika eneo moja linaloitwa
لا لا تنقضي أنت.
haya, katika eneo la Dumila pale Morogoro, basi kuna bwana mmoja anaitwa Muhammad Mkombozi. Ukifika pale kwa Muhammad Mkombozi moja kwa moja atakuuzia season za dini ya Kiislamu ambazo ndugu yako katika imani Shaibu Swaleh Idi, ukiniita DJ Mwamba hujakosea, nimezitia maneno ya Kiswahili. Lakini bila kusahau pale Buguruni Marapa tunaye bwana mmoja anaitwa Rajabu vya Kupapula, ambaye ana library yake inaitwa Shimuta Video Library. Ukifika pale moja kwa moja basi Rajab ataweza kukupatia season zote ambazo ndugu yako katika imani Shaibu Swaleh Idi amezitia maneno ya Kiswahili. Lakini vile vile bila kusahau bwana Rajabu huyu pale Kigoma katika eneo la Gungu karibu kabisa na hospitali inaitwa Muzdalfa Hospital, vile vile ana library yake pale. Ukifika pale kwa wale wakazi wa Kigoma moja kwa moja basi ataweza kukupatia season zote za dini ya Kiislamu ambazo ndugu yako katika imani Shaibu mwana wa Swaleh Idi amezitia maneno ya Kiswahili.
Ya Rabbi ballighna.
Na wapenzi watazamaji, ndugu zangu katika imani wa Uislamu, kumbuka ni kwamba kuna filamu nyingine mpya tumeitoa inazungumzia historia ya Nabii Yusuf alayhi salam. Itafute katika maeneo hayo inayokuelekeza kwa Miskingi pale mtaa wa Agri na Likoma Kariakoo katika jiji la Dar es Salaam. Lakini bila kusahau kwa upande wa Morogoro pale tuna bwana mmoja eneo la Dumila anaitwa Muhammad Mkombozi. Lakini vile vile bila kusahau pale Kigoma kwa wale wakazi wa Kigoma kule basi wafike katika eneo la Gungu karibu kabisa na hospitali ya Muzdalifa Hospital, mkabala na kituo cha daladala. Pale kuna bwana mmoja anaitwa Rajabu vya Kupapula, basi moja kwa moja ataweza kukuuzia season hizi za dini ya Kiislamu. Lakini bwana Rajabu huyo huyo kwa upande wa Buguruni pale ana library yake nyingine inaitwa Shimuta Video Library. Ukifika pale moja kwa moja utaweza kuzipata season za dini ya Kiislamu ambazo ndugu yako katika imani Sheikh Mwana wa Swaleh Idi ametia maneno ya Kiswahili. Basi hata na wewe vile vile mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislamu, kama una matangazo yako ya biashara halali kabisa unaweza kuwasiliana na mimi na moja kwa moja nitakutangaza humu bila matatizo ya aina yoyote. Nikukaribishe sasa rasmi katika sehemu au episode ya 16 ya season nzuri kabisa ya Maryam Muqaddasia inayozungumzia historia ya Nabii Isa pamoja na mama yake Mama Maryam binti Imran.
Assalamu alaikum everyone, this is Brother Maher Zain. For my latest news and updates, join me on Facebook, follow me on
ليحرسك الرب يا خالتي. أنا أيضا اسمي مريم ووالدتي متوفاة وكذلك والدي.
Haya basi tunaendelea sasa katika episode ya 16.
هذا لك
Kwa kweli Maryam alikuwa ni mtakatifu sana mama huyu, mama yake Nabii Isa alayhi salam.
كل
Katoto wako kamekuja kanasema kwamba mimi mama yangu kwa kweli yuko mbali sana, hawezi kuja huku. Kwa hiyo nimekuja na hawa ili kuja kumwombea mama yangu naye matatizo yake yaweze kuondoka.
ليرعاك.
Maryam akamwambia basi chukua zawadi hii ya cheni, pelekee mama yako, akiivaa tu basi moja kwa moja atapona, wala usiwe na wasiwasi.
مرحبا. تلمذوا.
Kila mmoja alikuwa anakuja hapo Na kuweza kumwomba Mariam aweze kumwombea katika matatizo yake mbalimbali ili aweze kutoweka.
إلى اللقاء.
Na kweli dua yake ilikuwa ni mustajaba, kila alikuwa akimwombea basi kama alikuwa na matatizo moja kwa moja yanaondoka kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa amebarikiwa sana na Mama Mariam huyu Muqaddasia binti Imrani. Lakini kumbuka hapo bado ni kwamba Masihi Isa mwana wa Mariam bado hajazaliwa, na wana wa Israeli bado wanamsubiria kwa sababu wanajua kwamba atakuja. Haya, Mariam huyo taratibu taratibu kabisa akikatiza katika maeneo, katika vitongoji na vijiji vya hapo Israeli.
حسنا، سأراك غدا إن شاء الله. إلى اللقاء.
إلى اللقاء.
مرحبا مريم، هل أنت بخير؟
مرحبا مريم.
بالإذن.
Haya basi, ni wakina mama wametoka humo, wanaambia kwa kweli tunakusalimia ya Mariam, tunakusalimia Mariam.
الله.
Mariam naye huyo akaingia humo. Basi ilikuwa ni katika eneo ambalo kulikuwa kama kuna chemchemu ya maji.
على هذه النعمة الهنية.
Mariam naye akawa ameingia moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kupata maji hapo. Basi baada ya hapo taratibu taratibu kabisa amekwisha toka, anaendelea na safari zake. Sasa huyu kamanda alikuwa, huyu kamanda wa Kirumi huyu kama unamkumbuka, ndio kamanda wake na bwana mkubwa Herode. Sasa huyu bwana alikuwa na mkewe ambaye walikuwa na mtoto wao huyo kama unayemuona alikuwa ana maradhi, anaumwa kweli kweli. Wamejitahidi sana kumpeleka kwa matabibu, wataalamu wale ambao wanaoamini, lakini bado maradhi yake yalikuwa yako pale pale. Sasa alipomuona Mariam, na kwa sababu huyu kamanda anamwamini sana, akamwambia mke wake, ama kwa hakika huyu Mariam kama akimwombea mtoto wetu basi moja kwa moja atapona.
صراحة من أنها تستطيع.
أعذرني يا بريكليس، لقد سبق ووعدتني بذلك من أجل ابنتنا الصغيرة.
Basi anasema kwa kweli hali ya mwanangu ni mbaya sana, na kama unavyoona huyu ni mtoto mdogo sana. Ngoja basi Mariam aje hapa, huenda akamwombea. Akatuitie Mariam.
انتظري يا فتاة، انتظري. ألا
Anambia samani mara moja, hebu simama simama kidogo.
عمران؟ أريد
Wewe ndio Mariam yule binti wa Imran?
أنا بريكلس قائد جيوش الروم المستقرة في مملكة اليهود.
Anasema mimi unavyoniona hapa ni kamanda wa Kirumi, naitwa Priteres, na yule pale unayemuona ni mke wangu, na tuna mtoto wetu pale, hali yake ni mbaya kwa kweli, anaumwa sana, na tumejaribu kumpeleka kwa madokta mbalimbali, lakini bado hali imekuwa ni mbaya.
كان هدف
Kwa hiyo tunaamini kwa uwezo uliokuwa nao unaweza ukamwombea yule mtoto na akapona moja kwa moja.
منك طلبا، فسأمنحك 10 أكياس من ذهب روما الخالص.
Ndiyo, anasema ama kwa hakika mimi na pesa nyingi sana, naweza kukupa hata vipande vipatavyo 3,000 ili ukubali tu kumwombea mwanangu apone. Basi Mariam huyo taratibu taratibu kabisa ikabidi akamuone huyo mtoto ambaye alikuwa hali yake ni mbaya kwa kweli.
ما لها من طفلة، حرارتها مرتفعة.
Anasema kwa kweli ni kweli inaonekana ana homa sana.
منذ أن ولدت
Anasema kwa kweli mtoto huyu,
لم يستطع أطباء الروم شفاءها أبدا.
basi anasema kwa kweli tangu mimi nimemzaa mtoto huyu ni mwenye kuumwaumwa tu, na tulijitahidi kwa kweli hata kule kwetu Rumi kutafuta madokta wa mtibu, lakini bado hali yake ni mbaya kweli kweli mtoto huyu.
نعم، ومرضها يشتد ويصعب كل يوم.
Basi anasema kwa kweli ugonjwa wake unazidi unazidi sana siku baada ya siku.
يوما،
Kwa kweli namuonea huruma sana mwanangu.
فلا أظنني سأعيش بعدها.
Kwa kweli kama utamwombea na akapona, mimi nitakushukuru sana dada yangu. Naomba umuombee, naomba umuombee.
سمعت سرافينا بدعائك فأصرت على المجيء.
Anaambia sikiliza nikwambie kitu kimoja, mke wangu Sarafion, wala usio na wasiwasi, Mariam atamuombea tu na atapona.
أنا لا أستطيع فعل شيء، اعذراني.
Basi anasema kwa kweli mimi sina uwezo wa kuweza kumponya mtoto huyu, wala mimi sina uwezo wote, isipokuwa namuomba tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anaweza akamsaidia na akapona moja kwa moja kijana wenu.
فينا بقية الناس عندهم،
Basi anasema kwa kweli naomba utusaidie kwa sababu ndio mtoto wetu wa pekee, muombee aweze kupona.
حتى نحن الروم الذين نتحكم بنصف العالم.
Anamwambia usio na wasiwasi, mimi kama ni pesa nazo, mali nazo, mimi nitakupa chochote kile unachokitaka wewe Mariam.
كريس شيئا.
Nakuomba tu muombee, muombee mwanangu.
فتاة، إذا ما شفيت طفلتي الصغيرة هذه
Anasema kwa kweli buangalia, muonee huruma, ni bwana mdogo bado, kitoto kidogo kweli kweli, lakini kina hali mbaya sana.
المرة
Nakuomba kwa kweli, nakuomba tena kwa mara nyingine, nakusihi binti yangu Mariam, muombee mwanangu.
إلى شعب اليهود.
Na ninajua kabisa kwamba ukimwombea basi atapona moja kwa moja.
انظرا، أنا لا أستطيع عمل شيء، وما يحصل متعلق بأمر وإرادة الرب إله العالمين، والله على كل شيء قدير.
Basi anaambia msio na wasiwasi, angalieni, mimi sitafanya chochote kwa uwezo wangu, isipokuwa namtakia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shufaa aweze kupona. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ala kulli shay'in qadir, yeye ukadiria katika kila jambo.
تدعين.
Kwa hiyo atapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wala msio na shaka. Sarafioni akasema kwa kweli, angalia, angalia, kwa kweli anavyoanza kumwombea mwanangu namuona kama anapata nafuu.
جميعا.
Basi ikabidi moja kwa moja sasa aweke mkono wake katika kichwa cha ule mtoto ili aweze kumwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
يا رب العالمين، أعد لهذه الطفلة الصحة والعافية.
Anasema ya Rabbal Alamin, e Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu wote wa viumbe wote, msaidie huyu mtoto apate afya iliyokuwa njema kabisa, apone ugonjwa wake.
وابنتي،
Anaambia basi shuhudieni kwamba Mwenyezi Mungu atamsaidia na atapona mtoto wenu, ondoeni shaka kabisa.
اتكل على الله سبحانه وتعالى.
Anasema ittaqillaha subhanahu wa ta'ala, nyinyi mcheni tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alotukuka moja kwa moja, basi mtoto wenu atapona, wala msiwe na wasiwasi. Mariamu huyo anaondoka zake. Na mwapenzi watazamaji, ndugu zangu katika imani wa Islam, sehemu ya 16, katika sehemu ya 16 sina la ziada. Wakati wote ulikuwa unasikiza sauti ya ndugu yako katika imani Shaibu Swaleh Idi, bado niko pamoja nawe kuweza kuhakikisha na kuletea filamu nzuri kabisa ambazo zina mafunzo, maonyo na ibra kubwa katika dini yetu ya Kiislamu. Mpaka hapo nikwambie ma'asalam wa antum bikhair, na kutakia Ramadhani mubarak, Ramadhani karim.